It's about time and E News kubwa kuliko toka pande za Bongo today, man. No, we got Bablum ambaye ni mwigizaji lakini pia mchekeshaji na mwanamuziki wa muda mrefu kidogo. Hey man, anajulikana kama Babu wa TikTok. Anasema kwamba licha ya familia yake kuwa ndo ya kwanza kabisa kuchukia baada ya kuona video zake kwenye mtandao wa TikTok. Hey man, yeye hajali hilo, au sio bana? Yes, yeye bana umaarufu ameuzoea kitambo kabla hata ya hiyo mitandao, na anasema kwamba wanaomchukulia anafanya vitu fulani vya ajabu ajabu, anachukulia poa tu, anachukulia ni kitu fulani hivi ambacho ni cha kijinga, wamekosa exposure ya maisha bana. Anapiga story zaidi na E News ya EAST Africa TV like that.
Hivi ule ubabu maarufu TikTok kuna faida umeshaipata kubwa mpaka sasa hivi?
Kujuana na watu na connection.
Okay.
Yeah.
Hawa watu ni watu maarufu ambao wanakupatia pesa au nini, ama connection tu za kawaida kwamba nikipita mahali na vimba mi fulani?
Wote mchanganyiko, wananipa madili ya kazi na kujuana na jamii kubwa.
Nje ya TikTok una kazi?
Mwanamuziki mimi.
Unaimba aina gani ya muziki?
Na live band yangu tulianza kuimba taarabu na sasa hivi tunaimba muziki mchanganyiko kwenye mahoteli ya kitalii.
Oh yeah.
Yeah.
Ni kipindi gani ambacho ulishawahi kuwa maarufu mpaka wewe mwenyewe ukasema sasa yes, nimefika pale ambapo nilikuwa napataka?
Sisi tulikuwa maarufu sana kabla ya mitandao ya kijamii. Na umaarufu wetu umekwenda mbali kwa sababu bila effort au support ya media wala nini, zaidi ya radio na television, kulikuwa hakuna social media. Kwa hiyo tuna uzoefu wa kuwa maarufu.
Oh.
Yeah.
Wanaohisi kwamba umeibukia kwenye TikTok na wamefikia hatua mpaka wanasema kwamba ni mtu anafanya mambo ya kijinga kule kwenye TikTok. Ni nini ambacho unawaambia?
Itakuwa wajinga ni wao kwa sababu media ni ya kila mtu duniani, kwa sababu aliyoianzisha hata humjui ni nani. Ungekuwa umefuatilia foundation ya kile kitu ambacho unamkataza mtu asifanye au asiwemo mle ndani, ningekuelewa. Au ungeanzisha mtandao wa shangazi yako ukatukataza tusije. Lakini mtandao wa Mchina, wa Marekani, wa Mwingereza unamkataza mtu mwenye simu yake na MB zake? Hapana.
TikTok zote, I mean social network zote upo ama ni TikTok pekee?
Nipo Insta, YouTube, nipo Facebook, nipo TikTok, ya.
Ni ipi ambayo ilikuwa ya kwanza kabisa kuwa nayo kwenye simu yako?
Facebook wakati niko Marekani. Hata simu za mkononi Bongo hazijaingia. Kwa hiyo naijua vizuri mitandao. Yeah.
Sasa umaarufu ambao watu wanahisi kwamba umeupata sasa hivi baada ya wewe kuingia kwenye TikTok, wengi wanasema kwamba ule sio umaarufu ila ni ujinga ambao wanaufanya. Wewe unalizungumziaje hilo?
Ni watoto ambao hawana exposure. Lakini wanaonifahamu mimi wanakuja wana comment kwenye page yangu, wanaambia nyinyi mtateseka na huyo mzee hamumjui. Umeelewa eh? Kwa hiyo tulizeni boli mumjue alitokea wapi na ni nani, msimuone tu yuko hapo. Yeah. Kwa hiyo nafarijika hilo.
Wewe ni mzee ambaye una umaarufu wako tangu enzi social network hazijatoka.
Yeah, ndio mimi.
Ulitengeneza klipu nyingi mpaka kuja kupata umaarufu wa TikTok.
Hapana, ni moja tu ndio ili cause all these things. Yeah. Ni ile niliposema Bongo sihami.
Tunasema ulijaribu hiyo hiyo moja na ikakubali hiyo hiyo moja.
Wala sikusema kwamba najaribu. Mimi niliposti tu just kwamba kwa sababu masuala ya corona kazi zangu zilipungua sana. Kwa nilikuwa nafanya kazi siku hii moja kwa wiki. Kwa hiyo ndo nikajua na hiyo idea kwamba da, mi Bongo sihami. Kwa sababu nilikuwa nafanya kazi siku 7. Sasa hivi nafanya kazi siku moja lakini bado naishi. Sasa nchi gani nyingine wataenda kunielewa? Bora nibaki Bongo. Umeona? Kwa hiyo ile ikawa impress watu.
Kwa hiyo wakati unafanya ile hukutegemea kwamba kuna umaarufu ambao unautengeneza wa mara ya pili kwenye social network.
Sikutegemea. Kila kitu kwenye maisha kinatafuta sababu. Nilipoiposti ile aliingia ustadhi mmoja kijiustadhi, kikanidis, kikanitukana, akaingia na dada mwingine akanitukana, na msichana mwingine akanitukana.
Wakakupiga teke.
Nikapata hasira, nikapata feeling, ndo nikatengeneza wimbo wa Box la Karata. Kwa hiyo sababu ilianzia kwenye Bongo Sihami, kutoa wimbo Box la Karata na ukapendwa. Hivyo
Familia, una watoto, mke, nani, wanachukuliaje wewe unavyochukuliwa kule kwenye TikTok?
walipanic mara ya kwanza, hata kama nilivyopanic mimi, lakini within 2 days wakanielewa. Nilipotoa ile nyimbo tu Box la Karata, kumbe baba sanaa ngumu namna hii, haendelea. Walikuwa lakini wameninunia kama siku mbili. Yeah.
Tunaongelea watoto ama mke?
Wote kama nusu ya familia walikuwa hawanielewi. Sasa unakwenda wapi? Umeona?
Sanaa ndio imekufanya unaishi kwa kipindi chote cha nyuma hata bila kutoka huku kwenye TikTok, kama ulikuwa na mishe zako nyingine.
Mimi ni sanaa tangu niko shule. Yeah.
Kwa hiyo watu ambao wanahisi kwamba umeibuka hapa kwenye huu ujinga katikati wafahamu sanaa inakulisha muda mrefu.
Hawafahamu, lakini si walaumu kwa sababu ni new generation, hawakuwepo na walipokuwepo wamekutana na masuala ya bongo flavor na hivi na hivi, na wakakuta miziki mingi kidogo imefifia.
Kwa hiyo siwalaumu kwa upande mmoja au mwingine, kwa sababu naamini nimetoa elimu ya kutosha kwa kipindi kifupi. Maana nilikuwa mimi kwa siku napata matusi 700, 900. Sasa hivi mpaka nayamisi, yani sina.
Kutukanwe.
Yani inaweza kaa wiki mbili kapata tusi moja, yani mpaka nayamisi, yani sasa naona da. Lakini kwa upande mwingine ni kwamba jamii imenyooka.
Oh yeah.
Yeah. Kwa hiyo it's good.
Kwa kupitia hizi hizi clip zako ambazo watu wanatukana.
Yeah, walifikiri mimi ni mchambaji, kumbe mimi natoa elimu.
Oh yeah.
Yeah, mimi nina hiyo kitu sijui nimezaliwa nacho.
Una uzaramo kidogo?
Mimi mtu wa Tanga.
Oh yeah.
Mimi nina hiyo kitu kwamba nikiongea kitu sasa hivi ukikurupuka kunijibu utachemka, kwa sababu mimi naangalia mpaka kesho. Kwa mimi I don't post my feelings. Mimi na post ideas. Kwa hiyo ukikurupuka kunijibu wewe mpaka kesho, baba basi nisamehe, sikuwaza. Watoto wa sasa hivi hawataki kufikiria, ukimpa kichwa cha habari taarifa anaandika mwenyewe.